While others were free to grow, you were fighting to survive. Your mind was learning how to stay safe, while theirs was learning how to thrive.
Wow, I like how the African leaders, they are doing their things. So this is the spirit I wanted like 30 years ago. There's a debate I was watching. This debate was in South Africa. The debate about the land, the way the president said about the land. And nilijifunza vitu mingi kwa hiyo debate. There's so many things nililearn about that debate. It was the debate between the white supremacy, the black people. And they were talking about things that it is affecting them there. And nilijifunza vitu mingi kutokana na hiyo kitu. Juu niliona the two both of them walikuwa wanaongea, the white supremacy and the black people hao walikuwa wanaongea. And I noticed this pain thing, kuna vitu mingi ambayo imetendeka behind vitu mingi, na watu walikuwa wanadhania maybe hatuonangi hizo vitu, lakini huwa tunaona hizo vitu imetendeka sana na ilikuwa inaumiza watu wengi sana. And then this a white lady alikuwa anasema tusahau na hii mambo, tusahau na mambo ya history. This is history na history ishapitwa na wakati. Tusahau mambo ya history, tufikirie mambo ya sasa, hizo ni vitu za kitambo. And then a lady, an African lady akamjibu akamwambia hatuwezi sahau mambo ya history. Juu history ndio imefanya tunakaa hivi. History imefanya tunapitia shida kama hii saa hii. Sababu huwezi sema tusahau history, ukuje kwa hapa uchukue kila kitu. 70% mmechukua kila kitu yetu, umetuachia 30%, na pale umetuachia hata kitu yoyote haiwezi mea. Tunahitaji fertilizer, tunahitaji a lot of input ndio tupate kitu. Na nyinyi pale mnakaa hamhitaji anything, hata fertilizer hamhitaji, vitu inamea naturally because mmechukua a very fertile land, a very good place, mmetuacha, mnasema history. And then tuangalie in this way, mlikuja mkaumiza watu, mkafanya watu wakachange their spiritual way of worship, their cultural way of doing their things. Mkachukua watu bila idhini yao, mmewafunga minyororo, mmewafunga pingu, wengine mkawatupa kwa maji, mkawapeleka sijui wapi pele wako wametaka kuenda, wakaacha familia yao, ukatesa, ukapata mpaka wamama mkawafanyia all sort of things which is not good. And then mnataka kusema oh, tuachane tu na hii story, tuende tu, tuachane tu na hii story, tuende tu. Haiwezekani. And then this white man akakuja akasema tunataka kila mtu akuwe na kwao, mpaka mtu akae kwao, sisi tukae kwao, hatutaki tu mix, kila mtu akae kivyake. Yule mwingine akamjibu, hata mimi niliona ili make sense, na pia hata mimi nimekuja kunotice if kama mmetawanyika, mwambiwe nyinyi mnakaa mahali fulani, that is a wrong thing that you are going to do. It will be easily for you to be targeted. You will be a bit vulnerable. Juu tuseme the likes of Hiroshima, wanajua nyinyi mko hapo, wanakuja, wanaweza kuja na wanatupa kitu iwalipukie na nyinyi wote muishe, juu wanajua nyinyi mnakaanga hiyo eneo fulani. In case of maybe tuangalie in this, unajua war is not ati unategea ati mtu anakuja ati na kitu ameshika. So many things, there is a biological war, they can spread anything, na nyinyi ndio mnajulikana mnakaa mahali fulani. That is very vulnerable for you guys. The idea is if wanataka mkae pamoja, mnafaa mix, mix, mix. In case of anything, hata kama mtu ana plan a bad thing, mtu anaweza sema tunaweza kuja turushe tupate watu wetu pia wako hapo. Lakini sasa nyinyi watu mmewekwa hapa, ati nyinyi mnakaanga hapo, wengine wanakaa huko. Anything can happen to you.
Sijui kama mnaona vile tunaangalia this continent. We know it is continent of a united continent. Inafaa ikuwe continent ya umoja. That was the cornerstone of Africa. Tulikuwa na umoja, tuna move kila kitu kama kitu kimoja. Kama mtu anaona hawezi fuata hiyo taratibu, akiona kama hawezi fuata hiyo taratibu ya kutaka tukae pamoja tuishi as a family, they are good to go. They just pack their things, you go. Lakini kama umekuja kuleta class, tumeona the effect of class in Africa. It has affected us very, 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 very deep. Kama ni mambo ya class, tawe, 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 tawe. Tunafaa tukuwe na msimamo as an Africa. If you don't want to mix with us, you just pack your things, you go. If you want to mix with us, come, we mix, we do things, we make this continent good. What is the benefit of you if you want to separate from us? What is the benefit of you? That South Africa, watch out, watch out, watch out very carefully, watch out very carefully. And don't take these things lightly. I like how the president is doing that right now. Just back that man. And when we back our politician, we can do so many things that you can't imagine.